Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa siku ya leo kusimama mbele ya madhabahu hii ya Moto Ulao chini ya mafuta ya mama yangu Nabii Oliver Elisha na pamoja na wachungaji wote mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa mambo mengi alionifanyia, na nimekuwa ni mtoto wa madhabahu hii kwa muda mrefu, lakini leo ndo mara yangu ya kwanza kutoa ushuhuda. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nafurahi, nilikuwa napata vita sana kusimama hapa. Amina. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu nimelitambua kusudi langu. Nilikuwa nalijua lakini nilikuwa kidogo ni mgumu kukubali. Kwa ufupi sana, kuzaliwa kwangu mimi nilizaliwa kwa ajili ya maombi. Amina. Yaani huu ni ukweli, hata mzazi wangu angekuwepo hapa angekiri pamoja nami. Mimi wakati natafutwa, mama wakati anatafuta mtoto wa kiume alijitahidi sana, lakini ikafika mwisho wa siku, na wakati huo anafanya kazi nzuri makao makuu ya Wizara ya Afya pale Posta, alikuwa ni kiongozi, alikuwa katika nafasi nzuri tu ofisini. Kwa hiyo ilifika sehemu itabidi aje ashike madhabahu na kumwomba Mungu, kwa Mungu naomba nipatie mtoto, na huyu mtoto nitamwacha kutumikie wewe, na huyu mtoto tutamuita Emmanuel. Yaani mimi kabla kuja kuna vitu vilitangulia na vilinenewa madhabahuni. Amina. Kwa hiyo napokuwa madhabahuni mimi najielewa nafanya nini, najielewa niko wapi. Sio nafanya vitu kwa kubahatisha. Lakini mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana mimi kumtumikia Mungu kwa sababu shetani alikuwa anataka kunitoa katika hatima yangu. Amina. Kwa hiyo mimi ndo ndivyo nilivyopatikanika hivyo. Na ninaweza nikafanya vitu vingi sana, nikafanya biashara, nikafanya nini, nikafanya nini, vikapigwa, afu baadaye narudi nalala kanisani. Yaani nalala tu kanisani ndo nasikia amani. Umeona? Yaani hivyo tu nasikia amani. Na napokuwa hapo kanisani, napoomba, napokuwa na maombi yangu, Mungu ananifanyisha vitu vingi vikubwa sana. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu kwanza, ilikuwa ni wakati mgumu sana na nilikuwa na kazi nzuri na sehemu nzuri pa kuishi. Nikafika sehemu nikasikia ile hasira ya Mungu, nikasikia na ile njaa pia ya kurudi katika wito wangu. Kwa hiyo nikaviacha vyote nikaja kumtumikia Mungu, na naamini atanitendea, maana na najua alimeniitia katika eneo ipi. Kwangu mimi namshukuru Mungu, palipo aliponiita ninapata napajua. Kwa hata napoomba, napofunga, najijua mimi na mtu wa namna gani na naelekea wapi. Lakini namshukuru Mungu hata kati ananiambia sasa, ima acha hivi vitu vyote nitumikie. Kitu kigumu sana nilikuwa naambia nitakutumikia wapi? Nitaabudu wapi? Nitasali wapi? Maana mimi kusema kweli taaluma yangu hamna kanisa ambalo nitaenda atanikataa. Na taaluma nyingi, nafahamu vitu vingi vya madhabahuni. Amina. Kwa hiyo ndio kwa inanisumbua, na nimeshaenda makanisa mengi ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania pia. Umeona? Kwa hiyo nitaenda kusali wapi? Nitakutana na wewe wapi? Wakati napata maswali yao magumu, siku moja nikaja mpaka hapa Mlimani City, nikaja kushiriki ibada hapa. Kwa hiyo kuna maneno siku yako kwa anaongoza ibada Pastor Kasawala. Nilipomaliza nikaonana naye ofisini. Nikaa nazunguka zunguka hivi kama mtu anayezunguka mbuyu. Yeye ananiangalia tu akaniambia hivi, wewe Mungu amekuleta hapa kwa sababu 1 2 3 4 5. Na ndio kitu ambacho mimi nilikuwa ndani mwangu nakisikia, lakini sikikuwa sikitaki nikisema kwa mtumishi yoyote. Nilitaka nisikie kwanza Mungu akidhihirishe kwanza ni sehemu sahihi, anaelewa anachokipitia. Umeona? Kwa akaongea hivyo, nikamsikiliza na nililia sana siku hiyo, nikaondoka. Azikupita masaa machache, Nabii Oliver akanitumia message, akaniambia kitu the same thing kicho ambacho pia Pastor Kasala aliniambia. Lakini pia siku hiyo pia mamangu mzazi akaniambia tena neno hilo hilo. Kwa ni ilikuwa ni chain ambayo Mungu alikuwa ananidhihirisha wapi sehemu ambapo utakaa utafanya nini, utanitumikia. Amina. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Ni kusema kweli ni kitu kigumu sana kuabudu katika madhabahu ambao haujaiamini. Amina. Ambao haujaiamini. Ukiwa kama hujaiamini, hata kama kuna kitu kweli cha kukuvusha hautapokea. Amina.
Yaani kanisani kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu anakuja Jumapili kwa sababu ni ratiba ya Jumapili, kwa anakuja tu kanisani awakilishe, na kuna mtu anakuja kanisani kwa ajili ya Jumapili ni naenda kutengeneza hatima yangu, naenda kumtafuta Mungu, nataka nimsikie Mungu anasema nini juu ya maisha yangu, nataka nimsikie Mungu anatenda nini juu ya maisha yangu. Sasa kuna hao watu wawili tofauti. Amin. Kwa mimi namshukuru Mungu ninapokuwepo sehemu hii, ninapoimba, ninaposifu, ninapotoa sadaka zangu, ninapoomba na amani na nafurahi, nipo sehemu sahihi. Na pia namshukuru Mungu kwa mwisho, nilipata neema ya kushiriki maombi na Nabii mamangu Oliver. Kuna kipindi nilikuwa hapa nafanya maombi, akaambia sasa hivi utakuwa unaomba na mimi. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini hebu angalia picha huyu mtumishi. Kuna watu wanamtaka Kenya, kuna watu wanamtaka Uganda, kuna watu wanataka Marekani kwa gharama zao wenyewe. Amina. Lakini mimi niko hapa sijatoa gharama yoyote, lakini kuna kibali cha yeye anapata amani ya kuomba na mimi. Nikiangalia pia hata anapotoka, mimi kwa sijui kama Prophet Oliver anakaa huku wapi Kibaha, sijui iko kitu. Yaani nimekuja kujua hivi karibuni. Sasa nashangaa pia mtu ambaye anatoka mbali anakuja hapa kuomba na mimi au na watu wawili tu. Ana gharama zake anapoteza nini, lakini anaomba na watu wawili. Kwa hiyo yani nikaja kukaa nikajiuliza sana siku moja pale, kwa nini inakuwa hivi? Nikapata andiko moja la Mathayo kuwa unapokaa chini ya neema ya kinabii, thawabu za kinabii na haki na baraka zile na yeye zinaambatana na wewe. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu napokea pia thawabu za kinabii pia. Ninapokuwa nafanya maombi na yeye, napopata kibali, anaposhirikisha vitu mbalimbali vya kuomba na ushauri. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo.
Pigia Yesu makofi. Inua mikono yako juu. Sasa una amani eh? Sasa hivi una amani. Inua mikono yako juu. Wawekee kikapu cha sadaka, wanataka washukuru na sadaka. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa Ima. Mungu pamoja nasi. Asante kwa kumjulisha kusudi la kumuumba. Neema yako, uwepo wako na nguvu zako ambatane naye. Akasikia sauti yako, Mungu uliyenisaidia ukanitoa katika kazi za dunia, mtetee na umpiganie vita. Tetea maisha ya kila mmoja aliyeko mahali hapa, apate kujua kusudi la yeye kuumbwa kwa sura na mfano wako. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.